Sababu bado muda unao kuweza kujishindia gari, na PMBet hao hao wameweza kuleta ngumi kitaa, na natumaini kwa wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia kwa YouTube na kwa sasa hivi, kama ulikuwa ufahamu tu, uko YouTube muda mrefu sana, ilipambana na Luka live kabisa kupitia PMTV. Hivyo hakikisha bando lako linatosha, kwa sababu burudani zipo nyingi zaidi. Na hapa pembeni yangu nipo na Issa Morel ambaye ni champion, amefanya vizuri siku ya leo. Mambo vipi?
Maana kwanza nipende na niko poa, mambo vipi?
Upo fresh kabisa. Wakati tuko kwenye face off, nilikwambia kwamba mimi nishazoea kuona Wamasai wakiuza tu dawa, Wamasai wakiuza nini, nguo, vinyago, wengine wanasuka, lakini Masai wewe umeweza kujikita katika boxing na ukasema kitu ambacho kinachokuinspire ni nini vile?
Aliyeniinspire katika mchezo huu, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipende kuishukuru timu yangu yote kwa ujumla kwa support kubwa mpaka mimi nimepata matokeo mazuri. Kwa maana haikuwa kazi rahisi, lakini ilikuwa ni nyepesi kwa sababu bondia huyu ambaye alikuwa anacheza naye hakuwa ni bondia ambaye ni level yangu. Ila kwa kuwa sijapigana muda mrefu nikaona sina jinsi, kwa sababu kikaa muda sana almost one year wanakumute kule kwenye box record. Nikaona sina budi kucheza mechi yote kwa ajili ya kuboost box record yangu ili nisije nikatoka kwenye nafasi yangu ambayo nipo kwa sasa.
Okay. Hongera kwanza kwa ushindi.
Shukrani sana, ushindi huu ilikuwa ni tumejipanga vizuri na makocha wangu kama unavyoona, timu yangu kwa ujumla, kakaangu Ibrahim Class alikuwa akinipa sparring nzuri pamoja na mabondia wenzangu kwa ujumla, jimu nzima. Kwa hiyo tuko fit wote. Kwa hiyo na imani kwamba bondia yote atakayecheza kutoka gym kwangu atafanya vizuri.
Okay. Tupo na kocha hapa wa Issa Morel. Mambo vipi kocha?
Poa, niambie.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa kama dawa.
Naona mambo pale yameweza kuonekana, uwezo umeweza kuonekana. Wewe mechi kwako kocha ulionaje? Mwishoni wa siku ulikuwa unaona kabisa ushindi unakuja au ndio ile pa? Tatu.
Sisi kwenye mechi bwana, tukishafanya mazoezi hatunaga mambo ya kuonaje. Yaani atakayekuja mtu ndio hivyo hivyo tutakapompokea. Na si kawaida yetu kushinda, sio kupigwa. Sisi tunapiga bichu tu.
Oh. Niko na familia hapa. Mbona familia mmejificha huko?
Familia njoni huku.
Njoeni familia. Naona ma t-shirt hapa yameweza kuandika Issa Morel, familia kabisa wakiweza kumpongeza. Ni aje?
Shwari mama, kama kawa.
Kama kawa. Mnajisikiaje leo nyumbani mnaondoka na furaha tele?
Yaani furaha ni kubwa sana kwa ndugu yangu, yani sijui nikwambiaje, na nilikuwa naamini yani lazima akanyagwe, ila tulikuwa tunataka KO na haijapatikana, ila Masai alhamdulillah waje.
Naomba niongezee hili hapa. Cha kwanza nimepoteza nguvu kwa sababu kwanza nimekata weight sana, lakini vile vile kuna masomo naendelea nayo pale fire chuo cha zimamoto. Kwa hiyo nikawa niko busy, kwa hiyo natoka mazoezini tena naingia tena darasani, kwa hiyo nikawa sina muda wa kupumzika. Lakini nilikuwa na imani kama ningepata nafasi na muda mzuri wa kufanya mazoezi, huu bondia sio kumaliza round ya pili asingefika.
Sawa sawa.
Kweli?
Kabisa.
Uhakika wanangu?
Hakika.
Unyama? Mae mae.
Pia waambie tuletee size zetu, sio size zetu, sio level.
Haya sawa, shukrani sana, shukrani sana.